Viwanja vya ndege vya Marekani havihitaji tena abiria kuvua viatu vyao wakati wa ukaguzi wa usalama unaoendeshwa na Utawala wa Usalama wa Usafiri, yani TSA, ukiondoa sera hiyo isiyopendwa na watu baada ya miongo miwili. Katibu wa usalama wa ndani Kristi Noem alisema mabadiliko hayo yalianza kutumika mara moja kwa viwanja vya ndege kote Marekani, ingawa mchakato wa ukaguzi wa usalama wa viwango kadhaa utaendelea kusalia. Abiria lazima bado watoe mikanda na makoti na watoe tarakishi zao na vinywaji kutoka kwenye mikoba, lakini sheria hizo pia zinapitiwa upya, Noem alikuwa amesema. Sharti la abiria wa ndege kuvua viatu ili kufanyiwa ukaguzi lilianza kutekelezwa nchini tangia mwaka 2006 baada ya Mwingereza kuficha bomu katika kiatu chake kimoja akiwa kwenye safari ya ndege kuelekea Miami. Noem aliambia mkutano na wanahabari siku ya Jumanne, teknolojia yetu ya usalama imebadilika sana. TSA imebadilika pia. Tuna mfumo mpana unaojumuisha serikali nzima katika suala la usalama na mazingira ambayo watu wanatazamia na kupitia wanapoingia kwenye uwanja wa ndege ambao umeboreshwa. Katibu wa usalama wa ndani aliongezea kwa kusema kuwa ni muhimu kutafuta njia za kuwaweka watu salama, lakini pia kurekebisha na kufanya mchakato huo kuwa wa kufurahisha zaidi kwa kila mtu. Bana, kama ulizoea viwanja vya ndege unavua viatu, sasa hivi itakuwa ni mtelezo tu kwako ukifika kule nchini Marekani. Lakini kumbuka tu usije ukaenda na kitu ambacho kitakuwa kinaashiria ama kinahatarisha usalama wa mtu mwingine, kwa sababu hautaweza kupita hata kama ukikificha kwenye viatu, kwa sababu ukaguzi umeenda kufanywa kwa njia ya kisasa zaidi ambayo wenyewe wanaijua.